Kuweza kuliweka sawa hili swala na haya makando kando yasipoendelea, sisi tutakuwa na anguko baya sana, kwa sababu sasa hivi namna ambavyo Simba ilivyo iko kwenye wakati mgumu sana, kwa sababu hawa viongozi ambao wamefanya walichokifanya sasa hivi wao wanakula pilau.
Aha.
Mimi binafsi kwanza nawapongeza Yanga, na nilishangaa kwa sababu gani leo isiwe siku ya mapumziko, yani ingekuwa holiday. Yes, kwa sababu bila Yanga kufanya hivi sisi tusingejua matatizo yetu. Yaani Yanga wametusaidia sisi kujua weakness yetu. Nawapongeza sana Yanga na nilitamani leo iwe holiday.
Robertinho aende abaki. Robertinho aende abaki.
Hawezi kubaki, sio kocha, hawezi, yani hawezi kufundisha mpira.
Eh bana Abogasti, kama upo vizuri, Meja itabidi aende nyumbani na katoni ya maji ya Kilimanjaro. Haya ambayo tunayo hapa ambayo tunaendelea kushushia.
Yaani mapema sasa hivi, yani kama ana busara na hekima, sasa alikuwa anachukua mabegi yake anaweka vizuri aende, kwa sababu mwisho wa siku anaweza akaondoka kwa aibu sana. Kwa sababu unakutana na Mungu hapa. Tunaweza tukafa tena, kwa sababu mpaka sasa hivi viongozi hawana maelewano. Kilichofanyika hivi jana, yani viongozi wengine hao ambao wa hii kamati na nini, sasa hivi wanakula pilau na nitajumuika nao muda sio mrefu. Kwenda kula biriani.
Eh bana,
Hii mara ya pili nitakuwa nazungumza na nilishabashiri kwamba hawezi kufika Disemba. Yaani kwamba Krismasi atalia kwao.
yani Desemba mwaka huu.
Yes, hawezi kufika kwa sababu namna ambavyo anacheza tangu mwanzo. Mimi ndio mtu wa kwanza nilianza kuripoti yani madhaifu yake kwamba hajulikani anacheza nini. Amekuja Simba kubadilisha mpira ambao tulikuwa tunacheza. Inaweza ikawa Simba inashinda. Yaani kilichokuwa kinambeba ni ile bahati kwamba anacheza ovyo, lakini mwisho wa siku bahati inamfavor. Lakini kitu kingine, shida sio kufungwa.
Hivyo yeye tangu amekuja ndo kafungwa jana kwenye ligi kuu, si ndio?
Kwenye ligi.
Kwenye ligi kafungwa jana mara ya kwanza.
Nisikize Kasuga. Nisikize Kasuga.
Kafungwa jana.
Shida ya Simba wala haipo kwa Robertinho. Robertinho ni mtu wa pili. Shida ni uongozi. Na hii kamati ya juzi ndio imetuletea haya yaliyotokea leo. Nisikilize vizuri sasa.
Ah, Meja.
Na nisikilize. Mimi nakuja kuzungumza ukweli. Kuzungumza ukweli tu. Yaani hii kamati imetuletea matatizo kwa sababu gani? Hii kamati iliyoteuliwa na Mo, huyu mwenyekiti wetu hajaipenda. Umeelewa? Kwa hiyo haijafanya kazi yoyote zaidi ya kufanya majungu.
Kwani ile kamati ya nini?
Nisikilize, hii kamati ndio imesababisha hichi kipigo ili huyu Mangungu, sababu Mangungu yeye kamati haitaki kabisa. Umeelewa? Kwa hiyo haikufanya kazi yoyote zaidi ya kufanya kazi yani majungu ili sisi tupate hichi kipigo tuumie.
Meja kama atuvuruga hivi.
Sikuvurugi. Baada ya Mo kuiteua hii kamati, si ndio alikuwa anataka Mangungu aitengenezee kikao. Mangungu akakataa kwa sababu ndani ya ile kamati kuna watu wazungumzi nao, kuna watu wanahisi kwamba wanaleta chokochoko Simba. Mo akatumia ule ukubwa wake kusema kwamba mimi kwa sababu rais wa heshima na timu naisaidia saidia, kwa hiyo acha nitengeneze kamati ili iweze kuisaidia kusaidiana Simba ipate ushindi. Sasa Mangungu ile kamati haitaki.
Kwa hiyo ndo ampigishana shoti.
Yes, of course. Na hilo utakuja nisikilize vizuri, mimi wala siropoki.
Ah, Meja. Kapombe na Zimbo wanalia vile.
Alafu kulia wapi, si ugali tu.
Walikubali shoti.
Nisikilize kitu.
Kwa bahati mbaya, kwa zaidi ya asilimia 90 kama sio 95, wachezaji wengi wa Simba jana kwa mtu mmoja mmoja alikuwa hajaonyesha uwezo wake hata kwa asilimia 50. Nikimaanisha kwamba mechi kubwa inachukuliwa na wachezaji wakubwa. Hebu muangalie Clatous Chota Chama. Karibuni dabi zote, ukitoa dabi moja tu ambayo tuwafunga Yanga goli 4-1.
Ya FA.
Chama hajawahi kufanya vizuri kwenye dabi yoyote. Lakini aina ya wachezaji ambao tulikuwa nao jana, wakina Saido, wakina Baleke, unaona kabisa kwamba hata kama ukitoa zile point, upo uwezekano ni 5 chini ya 10. Hakuna aliyofika hata 6 mpaka 7.
Walipotezwa mchezoni kwa maana walikuwa outshined na ubora wa wachezaji wa Yanga, au unaona walikuwa off tu?
Kwangu mimi ukiondoza swali kama hilo, moja kwa moja nitaenda kwa kocha wa Yanga. Nitaenda kwa kocha wa Yanga, Gamondi. Nadhani zile ziara alizokuwa anakwenda kuichungulia Simba hajapoteza mafuta bure.
Sio kuichungulia.
Kuiangalia au?
Sio kuichungulia.
Sisi tuna mchezaji wetu pale tunamtaka.
Alikwenda kuiangalia Simba,
Mchezaji gani?
Hajulikani.
halafu akapata majibu sahihi na akaenda akayafanyia kazi.
Kwa mpira ule ule ambao mmecheza hivi, kesho mmecheza vile.
Ndio maana nikasema kwamba Gamondi kuna vitu ambavyo aliviona Simba akaenda akavifanyia kazi.
Unaamini Gamondi aliondoka na material pale?
Yote kwa yote, yote kwa yote. Sisi ni watu wa mpira. Nichukue nafasi hii kuipongeza Yanga. Kuipongeza Yanga kwa sababu kuipongeza Yanga kwa sababu
Bana, tunashukuru sana wameanza kutubu.
Kile walichokifanya inatakiwa siku zote kifanyike vile, kwamba mwenzako anapofanya makosa muadhibu ili ajue udhaifu wake uko wapi. Upo uwezekano tungeadhibiwa na Al Ahly, tungeweza kupata akili hiki kisingetokea. Lakini kwa Al Ahly tukapata matokeo, leo hii makosa yale yale yanayojitokeza ndio tulipata matokeo ya sare ambayo yalikuwa sio mabaya kwetu. Matokeo yake ya jana tumeadhibiwa kwa kile ambacho tulistahili kuadhibiwa.